Kesho, kesho, kumbuka kesho, kumbuka kesho,
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo-Nord, vijana wengi kutoka Muhumuro wanaanza kufika kuungana na vijana wanamemba wa Centre ya Fitness ya Mwalimu kwa kuhudhuria kwa concours culturel ambayo iliandaliwa kwa muda mrefu. Itakuwaje concours hii culturel wakati mwalimu hafuatilie kinaganaga, sababu anaishi katika huzuni kuona hafahamu hali ya Merveilles? Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Sud, Mzé Kasiksi kisha kuaminia habari za chuki zenye kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii, alifika na asira mu bureau ya Bibi Marigeurita kisha kuelewa kama habari ambayo aliaminia ni ya uongo, alionekana kufezereka na kupata haya. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Ona pale, gusa mbio mbio. Mkuwa suple sana. Bale babijana Muhumuro tena utakia kulia hapa leo, eh? Inafaa chakula tuivishe mbele ya wakati, eh? Mkuwe suple sana vraiment, Neno sasa zinasonga mbele.
Hodi.
Mungu wangu, nataka mwambia nini?
Hodi.
Mwalimu, karibu.
Asante mama Papi.
Sogelea huku hivi kwenye niko nakuongelesha na niko nafanya kazi.
Ah, hakuna shida kabisa. Bora tu nisikudistraire.
Hapana mwalimu, hakuna shida.
Ah, okay. Asa, habari ya huku?
Ah, huku tuko tu. Tunashukuru Mungu vraiment kuona gisi tungali wazima.
Okay.
Na nyie kunyumba ni aye.
Wapi mama Papi? Nishabakia tu magumu.
Aha, mwalimu. Niambi kwanza, habari ya binamu yako Neli?
Nelina iko tu pale kunyumba, nilimwacha pale mwa ile hali yake.
Ah, basi pole pole.
Asa mama Papi, mbona lakini maisha inakuwa nguvu sana.
Aha.
Maisha inakuwa buchungu sana kabisa. Basi hata wewe peke jitie kufasi yangu. Merveille njo mwenye akawa anapima kunipatia furaha hapa mwa hii dunia. Hasa mpaka hivi sina hata habari fulani kuhusu Merveille.
Pole pole mwalimu.
Atuka Merveille ananimanke sana kabisa, sauti yake, mashauri yake, tena surtout ya ajabu sana ile sourire yake. Sourire yake inanimanke sana vraiment. Ah. Ay, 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 ay.
Mwalimu tulizana.
Ah, mama Papi, unajua wakati niko na Merveille niko nasikiaka furaha kubwa sana. Mpaka mimi nasikia sasa vile hata nikipata obstacle fulani naweza kuitambuka.
Ah.
Lakini unajua kama niko nawaza kama kosi mie siwake na bahati maisha.
Oh, mwalimu, usikate tamaa.
Mama Papi, sina bahati. Sina bahati.
Ah, basi unaona.
Mama Papi, basi nini? Kama kuna habari fulani ya kunipasha, si unipashe tu hayo. Naipokea vile. Unajua jana usiku sasa tuliingia kwa telefoni mimi na wewe. Mimi nilikuwa nabakia niko nawaza kama kosi uko na habari ya mzuri kuhusu Merveille. Kama uko na habari fulani kumuhusu, kama unajua kwenye iko, si unielezee mama Papi. Nielezee nijue kama iko wapi.
Bon, mwalimu, jana usiku, Ili saa nilikuita. Nilisikia baba Papi iko naongea njoo na kipasi kuhusu Merveille. Aha.
Asa balisema nini? Eske banajua kwenye Merveille iko?
Hakuna hata, hapana. Mekufuatana na gisi baba Papi alishituka sasa alipata habari.
Alishtuka.
Aha. Ah, nakwambia iko tu ni ya mubanja vilifikia Merveille.
Mama hasa hakuuliza bwanako tujue kama Merveille iko na shida gani?
Hakuna sikuuliza.
Ju vraiment inafaa tufanye nguvu yetu yote mama Papi. Tujue kama Merveille iko mahali gani, tupate giza kumsaidia.
Ah,
Ah, sheri wangu Merveille. Kama nini ilikufikia? Ah.
mwalimu, antuka ninajua kama ni vya nguvu kabisa.
Ay, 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 ay. Mama Papi, Mama Papi, jikaze kunielezea, nielezee.
Nisijue niseme ai, sijue.
Mama Papi, usinifichike kitu. Mungu atasaidia sana niweze kupokea ile habari utanipatia.
Bon, mwalimu, niko na boga sana.
Jua nini?
Mwalimu, niko na wazia kose Merveille bashamuua.
Ha? Mama, usiniambie vile. Oh Mungu we.
Makasi, uko wapi?
Asa we Charly, si mie huyo hapi.
Eh?
Uko tu nalalamika jinangu vile. Wapenda kartie yote iwe kao mumu wako njo niko.
Usiogope Makasi, wako rafiki yangu. Mimi siwezi kukutoa.
Sikia sasa.
Basi peke ndoko nele jina.
Mwaibugo yote Makasi ni umoya tu. Na ni mi.
Abo?
Joko nda nanilalamikia bila weke ile ni kunitoa bila kujua. Kisha juu jirani yako mwa akisikia tu kisi niko hapa hivi aweke ni hatari kwangu. Ona moshe, nipe kwanza ile masigareti. Ile masigareti nikwambia nilete.
Mama e, Makasi.
Ushamaliza ile pakie mzima ya sigareti yenyewe nikupatia asubuhi.
Ona nipatie kwanza sia.
Eh? Lakini Makasi, mbona kukuwa anavuta sigareti zamani?
Moshera acha kwanza vile. Maisha ya mpori ile inatuma niko hivi leo.
Hata pori yenyewe. Ndugu yangu, kadirisha kidogo wangu.
Chavile. Bo moshe. Hii yote nijua ile maisha tulikuwa naishi moshe. Ile maisha manke nilipitia mubya mingi manke na nijua uye maisha ya mpori ndio maana uko nasema. Wewe nazeneshe tulikuwa nalala munyumba mzuri sai yako.
Abo?
Mimi nakwambia moshe, shie tulikuwa nalala kumuti sandege. Tuko nachunga tusikie kama adui hata tushitula usiku.
Abo?
Moshe, ile haiko hata maisha. Ile ni maisha ya kujichimbia kaburi we peke. Na juu ya njara tulikuwa nakula vilulu vya mubichi.
Achia pale. Utanitapikisha. Inaonekana vraiment hatuna comprehension mwana wewe bwana.
Moshe. Ona mimi niko nakuelezea kisha unasema sasa nasikia noze. Kisha ingekuwa sio ulikuwa na viishi sasa ungesikia. Ile iko parmi vitu vyenye bilituma mimi naanza vuta.
Abo?
Juu ni vuruke yangu kichwa basi ni fair. Kisha dae chunga kwanza. Ya. Ifo niite Margarita kusudi nimwambie kinilisha toroka mwele kundi ya kijeshi.
Unasema nini?
Ifo niite Margarita.
Mimi nakwambia pale pale unaputre.
Ah, chabile joa.
Bwana. Kujisalimisha kwa ule Margarita, mimi nakwambia rafiki yangu ni kujitia lukamba mshingo.
Hapana.
Juu pale pale directement unaingia mu prison.
Aetu. Ai.
Weye ulipasha tu bakia mule mupori, chukwe gombola ibugo ndugu yangu.
Sikia sa kwa unai. Zile habari za kugomboa mungini njoo bongo mutupu make.
Ah bon?
Bale viongozi ile makundi ya kijeshi banasemaka tu vile juu ya kudanganya bale vijana bebiko mwele makikunzi yabo. Kisha biko tuna bauisha kwa mafaida zabo bopeke.
Ah, mimi sikuelewi Makasi, uko sema nini lakini?
Moshe, mimi navyo niko nakwambia. Nilifunguka kamecho juste ile wakati sasa tulishambulia Kabugo. Sasa mimi naona wenzetu biko naanguka sa migomba banakata na tronçonneuse. Ya, hata nikaelewa moshe. Ndio maana mange nishakwambia sipendi hata nirudielele maisha ya ujambazi.
Mon chéri, hapana kujidemobilize mbio mbio.
Etu.
Rafiki yangu, buga kuna lazima batu sanie.
Chavile juu yani.
Sikazi tu rudi mwele kundi ya kijeshi. Bwana. Unasikia kia tugomboa huku.
Moshere. Nishakwambia kama siwezi hatarudia kule mike.
Majuu ya nini?
Siwezi. Bora hata tena nioze tena muprizo pari nirudile tena ile maisha ya ujambazi mupori. Moshe. Kwanza kona napenda tuendelee naongea, mimi usiniambie tena vile.
Juu ya nini?
Sipendi tena nisikie tena vile.
Yeah. Ah, papi, angalia mzuri, angalia. Unaenda hivi, unarudia huku. Tingiza miguu mzuri. Ah.
Ah, mama. Mimi sijui kama naweza tingiza vile mwili. Jua hapa kweniko. Sijui hata kama mwili wangu pesa lala.
Ah, courage papi, courage mtoto wangu. Endelea tu vile. Ali.
Mama, ingali tu danse au ni sport ya fitness ya mwalimu hii? Yaani sawa mimi.
Papi, Mungu alikuwa haujui kama dance ndio kwa sport. Jikaze mtoto wangu, jikaze. Ali. Ukicheza tu kisi ni wakuonesha hapa. Utaona tu kisi mtaganya hii concours.
Mama, niko tu najikaza kaza tu.
Jikaze, endelele.
Bale watu waweza tatupiga. Tuko na nguvu sana si watu wa Bugo-Nord.
Sikia papi, usisahau kama hii ni competition. Kuna waka wa kuweza na wa kushindwa. Ya maana ni kupokea tu resultat gisi itatoka. Unanielewa mtoto wangu?
Mama, mimi nakuelewa.
Ali, sawa, twende.
Sasa, mama, niko na ulizo moja.
Uko na ulizo?
Ndio.
Sogelea siku niambie.
Mama, niko na marafiki yangu walisema sisi twende ona mfumo.
Mfumo?
Ndio. Kisha asitutie mashindano mu viatu wa wale watu watakacheza huku juu walumie, wale watatoka muomo.
Mama, no ulitika vya vile?
Hapana mama, mimi sizi itika vya vile kwanza.
Ah.
Mimi nilipita tu nikatobola siri, nikaambia watu ti mpaka wote wakaache ile wazo.
Vraiment pale ulifanya bien mtoto wangu. Ninafurahi sana kisi ulileta ile idea ya vile. Pale ni bien sana mtoto wangu.
Merci mama. Pardon mama, mimi natongea kwa telefone na rafiki yangu mama ananiita.
Ah. Sawa mtoto wangu, hakuna shida. Fasi mbio pele sikatiki.
Allo Anje.
Sawa kabisa. Yego. Dakia kesho. Sawa wanje, sawa.
Papi, mko naongea na nani? Ulishatajua lugha kumuhumuro. Bien basi.
Ah, mama ni rafiki yangu tu. Nilimjua sasa nilikimbia Muhumuro. Sasa ile wakati papa alikuwa makali, makali tu.
Ah, nakumbuka mtoto wangu. Vraiment félicitations sana.
Merci mama.
Ninasikia kuwa fiere na wewe. Mtoto wangu, endelea tu vile. Kote kwenye utakuwa nafika, inafaa kwa pata rafiki.
Ah, ndio, merci.
Bandugu yangu ni nini? Bananiambia seme musoko aliko wanauzisha. Njoo mimi peke mimi nakia nijiangalilie. Kumbe na ni kweli. Hamutumike. Ni juu ya nini?
Heshima zako Bi Marguerite.
Asante.
Kwanza unafanya mzuri sana kufika kabisa hapa kusoka kumipaka sai. Mi sioni makaratasi gani mamangu.
Karatasi gani kwa ile tuone?
Njoi mama.
Shi, mbona trakte hii bandugu? Hii habari ya bongo bongo hakuna hata mwana isinye yako. Na njoo natuma mtereke. Shi?
Bi Margarita, Hii makaratasi ilitupiwa fasi yote mwa mugini ya Bugo-Sud. Na maneno yenyewe inaandikiwa kwa mama, inatuogopeshe tu sana, inatutisha. Aseme Bi Margarita biko tu banakuomba urudishe bakimbizi benye biko banatayarisha vita huku kwetu.
Nono kia bale bakimbizi nini huku kwetu?
Bitabu unakuwa weye. Hakuwa na heshima na watu wakubwa.
Wewe upende niseme juu ya nini?
Hapana. Si unapasha kuheshimia hata Bi Margarita.
Umwache aseme, hakuna ta shida.
Hapana mama.
Bitabu unaweza sogelea huku mbele useme vile vile uko natasema.
Ndio mama. Bi Margarita, kama ukunisikia, unisikie mzuri.
Tuseme polepole.
Masi nini jua unapenda niseme?
Mwache aseme.
Heshima kwa wakubwa.
Kila wakati mimi najiuliza kama wale bakimbizi mnaendelea na bawekea nini huku kwetu? Na japo ni panya zenye zinatuchimba chini chini na hatujui. Sikia ingine Bi Margarita. Banafunga wanafunzi wetu kule Irusangi. Kisha shia ndio tuko tunalea bakimbizi hapa. Mimi siko kule hata.
Tusikilizane bandugu, tusikilizane.
Siko.
Mimi naanzia kwanza kukanusha ile habari ya kusema kama bakimbizi biko natayarisha vita huku kwetu, ile kabisa ni bongo mtupu.
Nilikwambia.
Alafu silaha zenye walitoshaka mukampi zilikuwa zinafanya mo nini?
Siko na adabu na bakubwa.
Ngoja nibaambie, ile mahabari ya kusema oh silaha zilikuwa mkampi ya wakimbizi ni bongo. Silaha yenye ilikamatiwa mule ilikuwa moya tu.
Kweli?
Ndio, ni silaha moya tu.
Unasikia? Bi Margarita, alafu sasa bale bandugu zetu benye banafungiwa kule Irusangi, Bitakuwa mama yetu.
Bitakuwa sasa mama.
Juu kabisa juu ya bale batu njo bulo makaratasi bunakazia sana.
Betu babafungie kule.
Ile sasa njo habari ya bongo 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 mtupu.
Kweli?
Mungu ali bafasire kisi bilikwaka. Bale batu wenye balenda fungiwa kule ni bajene ba huko balipenda kuvuka kule kimageni. Kisha na bakufaka hata siku mzima banafungiwa. Bali bambiaka tu bajitia en ordre, bakwenda bona madokima za sheria ya Irusangi inasema na bakabachilia ile siku.
Sasa unasikia vitabu?
Ndio maana bandugu, musiko munafatafata maneno ya baadui ya usalama. Mutereke vitu muuzishe.
Aha.
Mimi kwangu naboga kuhusu hii karatasi wa. Kama mtatereka mutereke, mi siko kabisa, mi siko kuya kutereka leo.
Wasikilizaji wapenzi wa Kumbuka Kesho, tumefika mwisho wa mwaka huu. Sawa vile ni mwaka wa furaha na matumaini, tunakuja kwenu ili mtupatie maoni ama wazo kuhusu Kumbuka Kesho. Nini ya zaidi mnaweza shauria Margarita na mwalimu kufanya kwa mwaka ujao wa 2022 ili iwe mwaka ya baraka, ya amani ambao watu wataishi pamoja kwa amani na masikilizano pa Bugo-Sud na Bugo-Nord? Basi tuma maoni yako kupitia SMS, mail ama WhatsApp yetu. Watu 100 ambao watatuma wazo ama maoni mazuri watapata zawadi ama tunzo, na tutawatangazia kwenye kipindi ya mwisho wa mwaka huu.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama Unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.